Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi ahsani kutubi nidhama wa afsahiha kalama wa abyaniha harama wa abyaniha halalan wa harama muhkamil bayana dhahiril burhan makhdhufi min az-ziyadati wan nuqsan fihi wa'dun wa wa'id wa takhawifun wa tahdid la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid. Wa ba'd. Wa laqad jalastu amamakum wa lastu bi khairikum bal kay udhakir nafsi wa anfusakum wa ufidakum bima afadani Allah. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa nabiyyina maulana Muhammad طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وقوت الأرواح وغذائها صلاة دائما مستمرة إلى يوم نلقاه. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين، وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين، وصل وسلم على سيدنا محمد في النبيين، وصل وسلم على سيدنا محمد في المرسلين، وعلى آله وصحابته ذوي الشرف العظيم. وبعد، أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. صدق الله العلي العظيم. أيها المشاهدون الكرام، السيدون والسيدات، أحييكم بالتحية المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Enyi ndugu wapenzi Waislamu, nichukue fursa hii ya pekee, fursa adhim, kwanza kumshukuru Mola wangu Tabaraka wa Taala, Mwenyezi Mungu kutujalia kuwa wazima wa afya. Hili ni jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu ana sharti zake, mkinishukuru nitakuongezeeni, la in shakartum la azidannakum. Ima maudhui ya leo, kuna kitu tu nifikishe meseji yake. Kuna haya maradhi ya giza haya ya maibilisi, majini, mashetani. Huku nyumani tumeyaeleza katika darsa nyingi sana, lakini bado itakiwa tusimame kuendelea kufafanua. Hawa mashetani ni viumbe ambao itakiwa tupambane nao kwa kiasi kikubwa, na jihadi yao ni kubwa kuliko jihadi ya kupigana na mtu ambaye unamuona, kuliko vita ya kupigana na mtu ambaye unamuona, kwa sababu ana uadui endelevu. Lakini sasa ili awezekane kuondoka shetani ambaye anasumbua watu Katika viwiliwili kwa muda mrefu. Yako masharti ulama, wanazuoni, wasomi wameweka sharti kwa yule msoma ruqya na msomea ruqya. Hivi sasa kuna kauli inasema, nimesomewa sana lakini siponi. Mtu ameshamaliza waganga mpaka 40 mpaka 50. Lakini pia kuna uchache wa hila na maarifa na mbinu za kushambuliana na ibilisi kama huyu. Watu wengi kidogo maarifa yamekuwa ni madogo au mbinu, na mwingine anaweza akawa amesoma vizuri dini, ni sheikh, lakini bado mbinu zake zikawa ni ndogo za kupambana na shari za ibilisi. Yaani ni sharti ili shetani au jini aondoke katika mwili wa mtu, kwanza wewe unayefanya tiba hii uwe umebobea. Na kuna hatari kama huwezi kumtoa jini katika mwili wa mtu, ukamchokoza jini yule, ukawa umemwongezea kasi. Kwa hiyo pia inashauriwa mtu kama hawezi kupambana na shari za adui huyu asomuona, ni vyema bora akamwacha, asijifunze katika kumtibia mtu, atasababisha vitu hivi vijizatiti vijiweke katika mwili wa mtu, na hii ni hatari zaidi. Kwa hiyo uchache wa mbinu unasababisha shetani, kwa sababu unaweza ukaitibu plasmodium ya malaria au kisonono cha kipindupindu kikakushinda, ukatafuta mbinu nyingine na ukamwambia mtu aenenda kwa daktari mwingine, utakuwa umekidhoofisha na hakijizatiti upya. Lakini kiumbe kama jini ukishaanza kutiania, tukishafahamu sasa pale ukiwa silaha zako ni ndogo, inawezekana mgonjwa, na wapo wagonjwa vipi maradhi ambaye nilivyosomewa ndo yamezidi, kwa sababu majini wanahitaji mambo mawili, hivyo visomo, lakini visomo peke yake si toshelezi, pamoja na dawa ambazo zimeelekezwa. Jini akiwa haiko madhubuti sana, mara nyingine ile Qur'ani naweza ikamalizana naye, lakini hiyo Qur'an ndo imeelekeza pia baadhi ya mimea. Kwa hiyo kuna dawa karaha za majini pia mtu lazima azitambue. Sasa unakuta kuna mwingine ana dawa tu na si kali, visomo hajui, bado itakuwa mbinu ya kupambana na ibilisi ni ndogo. Mwingine anajua visomo lakini madawa hajui. Na dawa ziko za aina nyingi kweli kweli, mpaka za madripu za mashetani bado zimeelezewa katika vitabu dawa kama hizi. Kwa hiyo kuna dawa kwa ajili ya mashetani, watu za kula, za kunywa, za kufukisa, za kukoga. Kuna mimea maibilisi automatical hawazitaki kabisa. Sharti kwa mtu anayefanya tiba ya ruqya sharia, kitu cha mwanzo, yeye mwenyewe adumu mara nyingi sana katika udhu, kwa sababu udhu silahul mu'min, udhu ni silaha ya muumini. Kwa hiyo mtu adumu na udhu, lakini pia awemo kwenye tahara ya mwili na nafsi, awe ni mtu wa kujiweka mbali na maasi yote, asimuasi Mwenyezi Mungu. Mtu anayefanya tiba ya kupambana na mashetani, kama yeye mwenyewe hajajipamba na takwa, athari yake na tiba yake itakuwa ni ndogo na kabuli yake pia. Lakini anaweza akajisababishia na yeye matatizo. So mashetani wanalipiza kisasi. Wako watu wamefanya ruqya afu usiku anajiona anacharazwa bakora, au unafanya ruqya unakuta watoto wako wanakuwa walemavu, wanaumwa, unaanza kuwa na umaskini wa bure bure, kwa sababu mashetani pia wako na tabu ya kulipiza kisasi. Kwa sababu tabibu akimtibia mtu mashetani, yule mgonjwa anafuatiliwa na jini muda wa wiki mbili, lakini alomtoa jini, yule jini hakufurahi kutolewa kwa kiti wake, kwa hiyo anakuwekea kisasi miezi mitatu. Kwa Kwa hiyo tabibu miezi mitatu, mara unadokoa, mara umeteleza, umefanya uzinzi. Ubinadamu ni kukosa, hakuna ambaye asofanya makosa, lakini itakiwa uwe na chuki ya maasi ya kutosha. Na ukiwa umesimama sawa sawa, umejidhatiti, kwa nini ufanye zinaa? Na njia za wasailu zina, njia za kujiepusha na njia za zinaa ziko, kuoa mke hata zaidi ya mmoja ili ujiepushe. Unajua Muislamu ambaye anashughulika na mambo haya ya mashaitani, huyo anatizama kwa mtizamo tofauti kuliko Waislamu wengine, kwa sababu anaanzisha vita mara nyingine pengine hawezi kupambana navyo. Na ni kweli, kwa sababu kiumbe tunaopambana naye ana nguvu sana kuliko Mwenyezi Mungu akikusalitisha naye kiumbe huyu ana nguvu nyingi sana, huna uwezo wala huna nguvu zake, ni Mwenyezi Mungu kukudhalilishia tu. Kwa hiyo ni vyema kujipamba kwanza na takwa, hii sifa ya mwanzo, na ibada za ziada. Uwe mtu mwingi wa nawafil, uwe na ziada za sunna, za kufunga, za kutoa sadaka, za kusimama sana usiku. Hii inasababisha kuongeza pawa na kabuli. Hizi karama tauli ya Allah, makarama hayajaisha, basi walillahi alhamd. Unakuta ukimwekea mgonjwa tu mkono wako kichwani anaanza kupiga kelele, au anakuambia mgonjwa, nikikuona tu moyo unaenda mbio unaniripuka, au anakuchukia mgonjwa. Hii ni alama mashetani tayari wamepata status yako. Yani hivi vitu hivi vinahitajika sana. Lakini unamsomea mgonjwa pia asisikii lolote. Au pengine akataka kukudhuru huyo mgonjwa. Kwa hiyo jambo la mwanzo ni lazima mtu muda wote uwe mwenye kukithirisha sana kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu salatu ala nabii alaihi salatu wassalam ni sala ambayo kwa kweli inasababisha sala hii mtu kumtilia pawa, kumtilia nguvu, kupanda daraja kicheo. Salie Mtume, lakini bado umdhukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema wala dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasnaun. Ama dhikri ya Mwenyezi Mungu ni jambo kubwa sana, na akasema fadhkuruni adhkurukum washkuruli wala takfurun, mnidhukuru mnikumbuke nami nitakumbukeni, wala msinikufuru, mnishukuru msinikufuru. Kwa hiyo dhikr, kuna tasbihati aina mbalimbali, kujipamba na sala, salatu ala aljamaa ala waktiha, sala kwa wakati, kwa jamaa, sunnaze hizo Rasulullah. Basi ukijitahidi katika mambo haya, kuna vitu vitaongezeka, uwe mwema, usiwe na tabia mbaya. Kwa hiyo hizi ni miongoni mwa sharti min shuruti at-tabib. Kinachohitajika zaidi ni mtu adumu katika sharti hizo za kitakwa. Kitu cha pili, atambue mbinu, awe mpambanaji. Miongoni mwa mbinu kuna pini ambayo majini wanapenda kumweka mtu, nayo ni kifungo, mtu kufungika kiuchawi. Na kifungo kufungika kiuchawi, miongoni mwa njia bora ni mtu kumfungua hasad. Na hasad ina njia zaidi ya tano. Inaweza ikafunguliwa kwa njia ya maji kukoga, inaweza ikafunguliwa kwa njia, na haya maji yenyewe yanakogwa kwa aina tatu ama nne. Lakini pia kuna baadhi ya adhkari maalumu zinaweza pia zikatoa hasad, lakini hasa ya asli ni huku kukoga. Hata manabii na masahaba na waja wema na mtume wetu sallallahu alaihi wasallama wametuonesha vitu hivi kwa mifano. Kwa hiyo kuna aini na hiyo hasad yenyewe ambayo leo si somo lake kuitolea ufafanuzi. Kwa hiyo kama mtu amefungwa kifungo, ni kweli utampa dawa zitadunda, ni kweli utamfanyia visomo vitaruka, lakini ukishatoa kifungo kile, basi hapo ndo siri ya tiba lazima ingie. Kwa hiyo wale ambao hawaponi mara nyingi sometime ndo hivyo vifungo na pini vimewaingia.
Mashetani wakimwingia mtu wakimwekea sihiri, yani uchawi, si kwamba hawajui, wanatambua nini kitatokea baada yake, watu watahangaika, kwa hiyo hawaweki alimradi. Mbinu ya pili, msomaji ajue visomo vya aina nyingi, na Mwenyezi Mungu pia amjalie sauti ya kusomea, lakini pia awe na power na nguvu. Lazima tabibu wa mashetani ajue kusoma ruqya, ili ni jambo halina mjadala. Na malasafi shadid, baadhi ya mawathina au amakina zinatangazwa ziko na ruqya sharia. Alhamdulillah, wanatumia njia nyingine, lakini Qur'ani haisomwi. Utakuta wanasoma kitabu mfano Wasilatu Shafi. Wasilatu Shafi ni miongoni mwa sehemu ya dua na ni kitabu sahihi mno na kizuri, lakini kina sehemu zake, kimeandikwa min dafi'il bala, ni hifadhi ya kila jambo, kupata baraka katika nyumba. Shekhe ameandika aloalaf kile kitabu na alomtunzi ameandika pale, ameandika Kiarabu cha Kiswahili, kitabu cha Wasilatu Shafi, mambo ambayo inataalaq nayo yameandikwa pale, hifadhi ya kila jambo ameandika hivyo hivyo kwa Kiarabu, lakini ni Kiswahili. Lakini hakuandika kwamba na majini utoe, kwa sababu anafahamu kuna ruqya sharia. Au utakuta pahala watu wamekaa wanafanya eti mtu ana mashetani, watu wanasoma majina ya Mwenyezi Mungu 99. Ni kweli mtu aweza akachenji kidogo kwa sababu ya zogo lile, lakini arruqya sharia ndio inaondosha vitu vibaya, ndio inaondosha sihiri. Lazima Qur'ani isomwe, na ulama wamesema mgonjwa akaliwe upande wake wa kulia kwenye sikio lake la kuume, na lile sikio lishikwe na kichwa kishikwe. Wa sauti haumu ayi jahawari, sauti ya juu. Na lazima na aya za ruqya zina idad, yajibu an tawaffuruha, yajibu an naqra'aha, lazima zijulikane na lazima zisomwe na zimeelezwa 1, 2, 3 mpaka kuendelea. Lazima zifuatwe zile idadi zake na lazima zisomwe. Kuna aya ibtalu sihri ziko mle, kuna aya za mambo mengi kumzungumzia jini, kumhofishia jini kifo, zimewekwa kwa taratibu. La basa, hakuna tatizo wala shakka anna alquran bayyana Allahu fihi yaqul wa nunazzilu min alqurani ma huwa shifa ila akhir alaya. Hakuna wasiwasi, Mwenyezi Mungu anasema Qur'ani yote ni shifa. Kwa hata ukisema tabbat yada abi lahabin wa tabaini shifa. Na hatujitibii Qur'ani kwa kuzingatia maana ya Qur'ani. Hapana, haina maana hiyo, kwa sababu ingekuwa tunatumia maana al-Qur'ani, maana zilizokuwemo ndani. Sasa Ayatu Kursi ni ulinzi dhidi ya nyumba, lakini ukiisoma Ayatu Kursi haina hata aya moja iliyotaja harasa ulinzi. Lakini Qur'ani namna zilivyokuja zina baraka zake na zina fadhila, na kila sura ina mambo yake mazito. Sasa hata arruqya shar'iyya kuna baadhi ya aya zimeorodheshwa na ulama, na utaona mashallah rahimallahu ulamaina, Mwenyezi Mungu awarehemu sana hao wataalamu. Utaona ukizisoma aya zile, ukifika pahala kama ni pa adhabu, utasikia yahtazu jin, shetani anatingishika, kwa sababu ndo zimewekwa kwa kazi hiyo. Ad-da'awatu kathir, maombi ni mengi, lakini wata dhi kulli au wa'ti dhi kulli haqqin haqqahu, kila kitu kiwekwewe pahala pake. Iko dua ya kuingia toilet na iko dua ya kuingia masjid. Hizi zote ni dawa, ni dua. Sasa unaonaje ukafanya vice versa, dua ya chooni ukaomba msikitini? Nkweli na zote zinamtaja Mwenyezi Mungu, lakini kwa hakika hutoitikiwa na hutokubaliwa kwa sababu umeweka si pahala pake. Kwa hiyo walillahi asmaul husna, Mwenyezi Mungu ana majina mazuri, fad'uuhu biha, tumuombe. Alhamdulillah, pia nazo zina sehemu yake, lakini kuhusiana na mashaitani lazima mtu asomewe ruqya, na ukijinasibisha unafanya ruqya sharia, basi fanya, japokuwa hatukatazi wala hatuna uwezo huo kwamba wale watu ambao hawajui kusoma ruqya kwa hiyo wasifanye tiba ya mashaitani.
Kuna tiba ghaira maathura ambazo si za kisuna, ambazo tiba hizi ziko katika hali ya kiasili tokea zamani. Hizi nazo watu wazifanye na zina manufaa yake, kwa sababu hata hizi ruqya kabla hatujafundishwa nafikiri hizi zilikuwepo, lakini watu tu ndani yake wasifanye ushirikina. Wako watu ni mizizi tu na anaweza akakupooza, watu wanachoma nyungu ile, mtu mdudu mbaya anatoka. Wako baadhi ya wababu na wabibi wanafanya shughuli hizo, lakini tukiona sehemu za suna akiandika ruqya afu ukifika hakuna kisomo, hapana. Na kwa kweli kumsomea mtu inahitaji moyo. Wengine wanajua lakini wana tired, wanachoka. Kwa hiyo anajumlisha watu pamoja, inafungwa spika, zinaanza visomo hivyo. Nayo ni taratibu njema, taratibu nzuri, lakini itakuwa ni vizuri zaidi angalau tukachukua watu kwa oda, ili mmoja baada ya mwingine asomewe, na mtu pia imani yake anafarijika pale ambapo umemkamata yeye kama yeye ukamsomea, anasikia kuenjoy kweli kweli. Kwa hiyo kutokamana na hali hiyo, tiba iende katika mizaji hiyo, na visomo lazima viende kwa sauti ya juu. Mtu anashikwa kichwa, audhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, mpaka sauti inakwenda inapasua inapasua, na visomo vyake ni virefu vile vile. Hilo ni jambo la mwanzo. Kitu cha pili, lazima utambue kwamba hii ni kwa ajili ya kubatilisha sihiri, hii ni kwa ajili ya kumsilimisha shetani, hii ni kwa ajili ya kumtaka shetani huyo azungumze, kwa sababu pia katika mjadala ukiepusha mazungumzo ya fitna pia inasaidia, mweza mkaondoka kwa tunasema bai'atu ridwan, maridhiano tu basi. Lakini pia ruqya sharia imetaala kina mambo mengi. Tuje masharti kwa msomi wa ruqya. Huyu msoma ruqya chengine asisahau kuwa na madawa ya aina mbalimbali. Lazima ampe mgonjwa wake dawa za kula, dawa za kutapika uchawi, lazima atoe vitu kama hivi. Na dawa ni nyingi, hazina idadi, ni nyingi, hazina idadi, na hizo ndio silaha. Lakini jambo la pili, msomi wa ruqya naye, maanake kuna masharti mengi. Msoma ruqya sharti zake ni hizi, msome wa ruqya na eneo la ruqya. Eneo la ruqya halifai kuwa lishawahi kuchimbiwa kitu chini, kichwa cha mbuzi kwa itikadi za kishirikina, hapo ruqya itakuwa batili. Haifai kutundikwa vitu vya ajabu ajabu vya ushirikina. Haifai sehemu hiyo kuwa na vitu dhata la arwah, taswirat, hizi picha za wanyama, za viumbe hai, haifai. Lazima ziondolewe zote hizo, ili ni eneo la ruqya sharia. Na msomi wa ruqya kwanza ajazwe uungu, apewe mawaidha, atambue pengine kiumbe huyu kumwingia ni udhaifu wake, na aelezwe sababu ya kuingiwa, na masharti haya aelezwe na si magumu, asione amebeshwa mzigo hauwezi. Miongoni mwa sharti min shurutiha, lazima atoe makucha yote marefu ambayo yapo katika mwili wake mtu akitakiwa kufanyiwa ruqya sharia. Kitu cha pili ni lazima anyoe nywele zote ambazo hazifai kufugwa mwilini. Lakini kitu cha tatu ni lazima aondoshe nywele ambazo kama amesukia kwa dawa, anaruhusiwa kusuka tu, lakini maumbile ya kubadilisha nywele kwake hayafai. Lakini kitu cha nne, awe tohara, awe msafi, awe nadhifu. Lakini kitu cha tano katika mambo yake mengi kabisa, asiwe amejifunga chochote, ima hirizi katika mwili wake, awe tahara, awe mtu wa tauhidi kisawasawa. Utaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamfungulia fi dunya wal akhirah, na atamjalia tiba yake itasibu, itafanya na mambo yatakuwa mazuri. Lakini pia vile vile amtumaini Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kuna masharti kabla ya kupatwa na baada ya kupatwa. Nimeona niyaeleze haya machache kwa sababu watu wanaona kana kwamba hawapoi, Na mtu utamsikia mimi nimesomewa. Pointi nyingine iliyosababisha niandae hichi kipindi ni hapa. Nilitaka kusahau wa mansanihi illa shaitani anadhkura. Pointi muhimu sana, mtu ambaye amepatwa na majini, na waomba waondoshe ile itikadi ya kusema niko na wadudu wazuri, niko na wadudu wabaya. Hakuna wadudu wazuri midamu wamekuingia. Mdudu mzuri mtenda ibada ni yule ambaye hajakuingia. Ndio maana pale nikaanza wama khalaqtul jinna wal insa illa liyabudun. Majini wameumbwa kutenda ibada na ibada yao haiko milini mwetu, watuingie watukae vichwani. Kwa hiyo pia miongoni mwa vitu vinavyosababisha majini kupata maskani ni sisi kuvipa power. Tunavipa power, unaambiwa hao wadudu wako ni wazuri. Wana uzuri gani? Jini automatically inshallah kheri akuingie kwa ishu ya mapenzi, amekutamani kwamba anakupenda. Kile kitendo cha wewe kukuingia tu mwilini huwezi kubaki salama. Lazima mwili utakuwa na shake za aina mbalimbali. Sometime utakuwa kichwa kinakuuma, ahyana ni mgongo, kiuno, njozi za kutisha. Huyo ndio jini wa mapenzi huyo. Je, asokuwa mapenzi? Na hakuna anayekulinda wewe, usiongopewe, anayekulinda ni Allah. Wa idha sta'anta fasta'in billah. Ukitaka msaada mtake yeye, ukitaka ulinzi mtake yeye Mwenyezi Mungu. Istighatha zote ni Mwenyezi Mungu. Sema Allah, ya mughitha ghithni, ya mughitha ghithni. Yeye ndo Mungu atakupa ulinzi peke yake, peke yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hakuna wadudu kwako wewe wa riziki. Ama matajiri wote hawana majini. Mbona wewe unasema hao wadudu wako ndo wanakuonyoshea mambo yako, na wakati kuna matajiri hawana hata majini? Kwa hiyo watu wote wenye pesa ni majini. Hiyo ni itikadi ambayo umetengezwa nayo na kumkaribisha mgeni huyo asofaa. Kwa hiyo kinachotakiwa usiitakidi kwamba una wadudu wanakueleza, wanakufaa, hawakufai na watakuletea muda wote matatizo. Wewe baki huru, na ukibaki huru mambo yako ndo hayatokwenda kwa mashaka. Usione ni faida kwamba mimi mtu akitaka kufa najua, akitaka kuja mgeni hao wadudu wangu wananipa taarifa, akija mtu mbaya mimi najua. Sasa ujue ili iweje? Si bora usijue. Tunazo adhkari za asubuhi na jioni. Kana Rasul yataawadh min ayunil insan wa ayunil jan. Mtume alikuwa akijikinga kwa hizi kulukulu na macho ya binadamu na majini. Dua mbalimbali tumewekewa, adhkari mbalimbali. Kwa hiyo insha Allah tusiwe na dhana kwamba kuna wadudu wazuri, na mtu akishakuletea habari hizo huyo atakuwa tayari anaenda sehemu nyingine kukuambia huyu jini wako ni mzuri, huyu tumuongeze nguvu. Bila shaka naye itakuwa tiba yake ina ushirikina ndani yake. Tuepuke kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. So ushiriki ni jambo kubwa, akbarul kabair, miongoni mwa makosa makubwa, madhambi makubwa. Mtume asema al-ishraku billah, ni kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waman yushrik billah, atakayemshirikisha Mwenyezi Mungu faqad harrama Allahu aljanna, Mwenyezi Mungu anamharamishia kuingia peponi. Katika suratul Luqman katika hikaya hii Mwenyezi Mungu anasimulia sema, ya bunai, mwanangu. Na hii ya bunayya ni tasghir bunai, yani si ya kejeli, ni ile kumuita mtoto kwa mapenzi makubwa. Kwa hiyo anamuita mwanae kwa mapenzi, hajamuita tu ya ibni, ya bunayya, mwanangu mpenzi, la tushrik billahi inna shirka la dhulmun adhim. Jambo la mwanzo, la tushrik billah, usithubutu kabisa kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Inna shirka, nuni ya tauqid, tauqidu thaqil, nzito. Inna shirka, hakika ya ushirikina kwa njia yoyote, la dhulmun adhim, ni dhulma ya hali ya juu kweli kweli. Kwanza umeidhulumu nafsi yako kutenda kitendo kiovu cha ushirikina na kuitokomeza nafsi yako katika uovu kama huu na dhambi ya shirki. Waliyadh billah, ukifa nayo ndugu yangu ni katika hatari. Watu wengine wakifa na madhambi ya kawaida, Mwenyezi Mungu insha Allah ana uwezo wa kuwasamehe, lakini ukifa na dhambi ya ushirikina, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa Hakutambui, hakuelewi. Kwa hiyo usimshirikishe Mwenyezi Mungu kwa biashara zako, usimshirikishe Mwenyezi Mungu kwa majini, usimshirikishe Mwenyezi Mungu na mganga huyo, usimshirikishe Mwenyezi Mungu kwa uchawi, usimshirikishe Mwenyezi Mungu kwa kuitakidi chochote kile, usimshirikishe Mwenyezi Mungu. Inna Allaha yagharu, Mwenyezi Mungu ana wivu sana, na miongoni mwa mambo yake Allah kote nyumba yake ni Baitul Mu'min, ni moyo wa muumini. Na Mwenyezi Mungu anataka, anatosha katika moyo wako akae peke yako. Akiona ndani ya moyo wako kuna mwingine asiokuwa yeye, Mwenyezi Mungu huonesha wivu, hutoka. Kwa hiyo kuna yaumun la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim, ay illa man ata Allaha wa yahmilu baina jambaihi qalban saliman an shirk. Iko siku haitofaa tena mali wala watoto, ila atakayemwendea Mola wake na moyo ulosalimika, moyo mzuri. Moyo huu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaupenda upate kusalimika. Kwa hiyo insha Allah hapa tutakoma. Ni kushukuruni insha Allah kwa kutenga muda wenu kuisikiliza nasaha hii. Siku mbili tatu hizi kidogo nasaha zimesimama kwa dharura ya hapa na pale na mafundi mitambo wetu, lakini hivi sasa inshallah tumerejea rasmi, na inshallah leo tunatoa taarifa. Leo itapatikana inshallah darsa ambayo inshallah kesho itaruka na itakuwa mutawaliati. Vipindi tunategemea biidhnillahi alkarim havitosimama tena inshallah. Karibuni, endeleeni kusubscribe channel yenu Othman Michael Online TV. Msisahau pia inshallah kushare darsa ambazo zinaendelea. Wajazakumullahu khairan ala husni ismaikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.